Nilijua utafika.
Unataka kushindana na mimi sio? Unataka kushindana na mimi? Kaa mbali na mimi. Uniwezi. Kaa mbali na Kennedy. Vinginevyo utajiwashia moto ambao utashindwa kuuzima.
Wewe kacheze na watoto wenzako wa ujinini, sio hapa duniani. Nina mizimu.
Mizimu. Mizimu. Mizimu kwetu ni kitu cha utoto sana. Mimi mizimu. Na kuonya, kaa mbali na Kennedy wangu.
Nisikilize nikwambie, unachotaka kukifanya umeshashindwa, na huu mchezo ulioingia kuumaliza uwezi.
Kaa mbali na Kennedy. Vinginevyo nitakuonyesha. We mdogo sana kwangu.
Mangube.
Mama, kama unavyoniona uso wangu umejaa na bashasha na furaha, lakini yote ya kwa sababu nimekuona. Siku nyingi sijakutia kwenye macho yangu mama. Nimefurahi kukuona Malkia mtukufu.
Unishindi mwanangu, maana nilikuwa nimekumisi.
Mama,
Niambie.
kama ulivyonituma duniani kwa ajili ya kwenda kutekeleza kazi ya Kennedy, nashukuru nimefikia mwafaka mzuri sana. Hivyo basi Kennedy yuko tayari kutaka kunioa.
Wow.
Na binadamu sio kama sisi majini. Binadamu wanataka wasikie pia waone, si watu ambao wanaridhika tu na maneno. Hivyo basi Mama Kennedy anahitaji kukuona. Nisamehe Malkia mtukufu, maana nimetoa ahadi bila kukushirikisha mamangu kipenzi.
Hilo halina shida, tutakwenda. Au mnasemaje? Hilo limepita, lakini kuwa makini usije ukazama kwenye penzi la Kennedy na ukasahau kilichokupeleka.
Sawa Malkia mtukufu, najua kilichonipeleka na nitakuwa makini. Na pia nayafanya haya kwa haraka kwa ajili ya Saidan. Najua tuna mipango ambayo inaendelea baadaye.
Mbona umeganda tu hapa ukae?
Takaje mama?
Shida ni makubwa.
Sasa mama, kuna jambo nataka nikwambie.
Mshawishiwa majambo kila siku na mapya. Haya, twende.
Mimi nataka kumuoa Anita.
Unataka kumuoa Anita? Jamani, mbona mapema sana?
Sasa mapema gani mama?
Anita huyu wa juzi juzi. Mahusiano na mwezi mmoja baba, leo unaoa. Kweli? Mbona Sandra ulivumilia kwa kaa miaka 3? Eh? Sasa hapa juzi leo mwezi ndoa tayari jamani.
Hivi mama, wewe unataka tufahamiane miaka mingapi au miezi mingapi? Nilikaa na Sanda miaka 3, leo yuko wapi? Yuko wapi?
Hata kama ungesubiri mtambuane, umfahamu, akufahamu, mambo mengine yaendelee. Mwezi tu mwanangu tayari.
Ah, hutaki wajukuu.
Wewe hilo swala tena usiongee. Unajua ni jinsi gani napenda vijukuu. Unafikiri mimi nafurahi kuwa mpweke hivi? Mkitoka nyewe mimi nimelala. Na upweke nilionao nakuwa nao hapa, mara bibi bibi wako vile. Kuna raha yake.
Odi. Odi.
Karibu Anita.
Odi.
Karibu.
Asante. Oh, mama. Shikamoo mama.
Marahaba, karibu.
Asante za hapa.
Nzuri za kwako.
Safi. Asante mama, hiyo mboga naipenda.
Kweli?
Eh.
Karibu.
Ni zawadi yako hii mama.
Yangu mimi.
Ndiyo mama.
Asante.
Na imani utaipenda.
Asante.
Vipi mama? Uko poa? Ah, habari za hapa mama?
Mzima kabisa.
Eti. Ah, hujaoni wako mama.
Karibu.
Asante na salamu zako. Mamangu anakusalimia sana.
Oh. Nashukuru.
Tofauti na kukusalimia, ameniambia nije kutoa ujumbe kuwa Jumapili familia yangu itakuja hapa ili muweze kufahamiana.
Kweli wakaribie sana.
Asante mama.
Tunawasubiri kwa hamu kubwa.
Asante mama. Kwa ndio hivyo Jumapili mjiandae, najua kuna ugeni mzito unakuja.
Wala hakuna shida.
Ni kweli mama.
Wacha.
Alikuwa ashaniambia Jumapili wanakuja. Eh?
Haya, mimi niko ndani hapa.
Sawa.
Haya mama.
Haya.
Haya, asante.
Wewe. Hivi ni kweli unachokiongea, sio kwamba na support ujinga tu vitu ambavyo sio kweli.
Naona kwa sababu bi mkubwa hapo anapika, si ndio anataka kupika.
Ah, achana naye bana, tuanze.
Kwa twenzetu. Wapi?
Lazima.
Magetoni sio?
Shem, samahani mama. Hapa ndani kuna tatizo.
Tatizo.
Ndio. Kaka yako amegundua kwamba mimi ni mjamzito.
Jesus. Kaka kagundua.
Na wakati anaondoka ameniambia mimba hii sio ya kwake, kwa hiyo nimtaje mwenye mimba. Nimejitahidi kumweleza kwamba mimba ni ya kwake, lakini amekataa katu katu. Akasema nimtaje mwenye mimba. Kwa hiyo nikasema ngoja nikushirikishe na wewe tujue tunafanyaje.
Shemeji, tafadhali nakuomba sana shemeji yangu, naomba uweze kunisaidia kwa hili, usije ukamwambia kuwa ujauzito ni wa kwangu.
Kiukweli najitahidi sana, nimejitahidi mno kumwambia kwamba mimba ni ya kwake, lakini kaka yako kakataa katu katu, amegoma kabisa kukubali. Kwa hiyo sijui nifanyeje, sijui.
Yaani kaka hawezi kukubali, yaani hawezi kukubali kuwa ujauzito ni wa kwake. Yaani ukimwambia tu kaka kuwa ujauzito ni wa kwangu, basi utakuwa unatafuta kifo changu. Hivyo nakuomba uweze kuniokoa, yaani jaribu kuangalia jinsi gani ya kumtengeneza kihisia, asije akajua kuwa ujauzito ni wa kwangu.
Mimi siwezi kumtengeneza kwa namna yoyote ile, ila nitaendelea kusisitiza tu kwamba mimba ni yake. Lakini sasa kama hivyo anang'ang'ania, yani hataki kukubali kabisa, hataki kuelewa, anataka amjue mwenye mimba. Nafanyaje mimi?
Shemeji, tafadhali nakuomba sana shemeji yangu.
Okay, usijali shemeji yangu, Mimi nitajua jinsi gani ya kumwambia, nitamconvince vipi ili aelewe kwamba mimba ni ya kwake. Lakini ikishindikana, tutajua, tutatafuta njia nyingine hapo mbele. Sawa? Baadaye.
Maria. Poa. Yaani unajua nilikuwa nishakusahau kama wewe ni Anita. Na hivyo vijiurembo urembo sijui umejipamba leo, sijui unakuwa jini Hajra, sijui unakuwa Maimuna, sijui unakuwa nani.
Mariam, shida wewe una mdomo sana. Unaongea sana. Na kuongea sana sio dili. Kuongea sana sio issue. Mungu ana maana. Ametupa miguu miwili, mikono miwili, masikio mawili, macho mawili, pua, tundu ziko mbili. Lakini kwa nini ametugea mdomo mmoja? Ona sana, sikia sana, nusa, tembea, shika, ongea kidogo. Punguza mdomo we binti. Unaongea sana. Mengine hayakuhusu. Kilichosababisha wewe unyanyue hizo kwatu zako 1 2 3 kwa Sandra kumwambia kuhusu mimi na Kenneth. Nani wewe? Inakuhusu nini? Wewe Ken dada yako. Dada yake au mama yake? Sandra nani yako wewe? Okay, kama mimi namtaka Kennedy, kama si kuna mahusiano yanakuhusu nini? Okay, kama namtaka Kennedy, wewe nani? Unaumia nini? Shida yako ni nini? Kampe basi kama unaona ni rahisi.
Sikiliza nikwambie wewe Anita. Yaani ninavyokaa kimya hapa mimi nakaa na kusikiliza utopolo wako, usifikiri labda mimi sijui kuongea. Usifikiri labda hivyo. Sasa sikiliza nikwambie. Huyo aloenda kukwambia na wewe mimi nimetoka hapa kwenda kumwambia Sandra kwa wewe una mahusiano na Kennedy ni nani? Ulinisikia mimi naongea? Kwa hadhi yangu na muonekano wangu kweli mimi nakwenda kupeleka hizo taarifa?
Sikia nikwambie. Nimekusikia kwa masikio yangu, nimekuona kwa macho yangu. Sikia. Mdomo utakuponza. Wewe nani?
Sasa kwani uongo? Kwani wewe umpendi Kennedy? Sasa mimi nilikuwa kiukweli nimeenda nikaenda kumwambia shoga yangu kweli wewe unampenda Kennedy. Unakaa unajipendekeza mwanamke wewe. Hata kuja kukandika mimba hapo mwisho siku kuacha, yani umekaa tu sijui kama umekaa kama jini. Hivyo watu tusizungumze. Subiri nikwambie, yule ni rafiki yangu. Na mimi kukaa namtetea mapenzi yake hiyo ni lazima. Nitamtetea mwanzo mwisho. Kwa mapambano yote utajiandaa wewe, mimi na mimi nipo tayari kujiandaa.
Haya ni maisha. Alafu usimdharau usiyemjua. Narudia hii kauli, usimdharau usiyemjua. Hii dunia ni ndogo sana. Alafu sikia. Niangalie. Mimi ndo Anita. Unachokitafuta utakipata. Umesikia?
Sasa na mimi ndo Mariamu.
Wewe unajua sana. Wewe unajua sana. Haya mama, endelea.
Ndio. Mimi mwenyewe Mariamu, ujue.
Okay.
Mimi siko kapi wewe Anita, ujue mimi siko kapi na vijurembo vyako wewe kukaa unajipendekeza kwa wanaume. Mimi nitamtetea rafiki yangu, yule rafiki yangu. Mimi ndo Mariamu ujue. Nitafanya chini juu na wewe mtaachana na huyo Ken. Mbwa wewe. Mimi ndo Mariamu, tutaona sasa. Jinga kweli.
Kaleme.
Ah, Dogo Basha, inakuwaje?
Naam. Ah, salama. Habari ya saizi?
Safi kabisa. Inakuwaje tu?
Ah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ni salama tu. Vipi huko nyumbani?
Ah, Mungu ni mwema. Off kwenu.
Ndio. Ah, sisi tuko salama lakini sema tu changamoto bado ni zile zile.
Umeadimika siku hizi na machangamoto yako.
Ndio kaka.
Unaelekea wapi sasa hivi?
Ah, mimi naelekea hapo kumuona fundi, kuna jambo nataka kulifanya mara moja.
Okay. Afadhali tumekutana. Afadhali tumekutana maana nilikutana na shemeji Anita. Shemeji Anita nilikutana naye. Na ana malalamiko lukuki kukuhusu. Ameniambia kwamba wewe umpigii simu, upokee simu zake, ujue anaishi vipi, Kwa akawa ametoa malalamiko mengi sana. Basi mimi sikumpindisha kwa sababu mimi ni mwanaume. Nilimwambia kwamba huenda ndugu yangu ana matatizo, ndio maana amekuwa busy sana. Huenda ana matatizo. Lakini shemeji alionekana ni mtu mwenye huzuni sana. I don't know why unamfanyia hivi, kwa sababu gani? Na nilijaribu kumwambia kwamba nikikutana naye nitampa hizi taarifa. Kwa ndio maana nimeshukuru nimekutana na wewe. Sasa sijui inakuwaje.
Ni kweli alivyoongea Anita, ni jambo la kweli kabisa. Sasa hivi yapata mwezi mzima sionani naye na wala sizungumzi naye kabisa. Na changamoto zote hizi zinasababishwa na matatizo ya shemeji nyumbani, na nadhani peke yako unajua hilo. Shemeji amevuruga sana nyumbani hadi sasa hivi nashindwa kupata hata huo muda kwenda kumuona Anita.
Okay. Pole sana. Sasa unafanyaje?
Sawa. Mimi nitajitahidi kuweza kuonana naye. Nitafanya jitihada hizo.
Okay. Vipi kuhusu shemeji?
Na shemeji hao ndio yatamiliki sasa. Yaani shemeji haeleweki. Kila kukicha kunakuwa mapya. Kila kukicha anaibua mapya. Yaani shemeji huyo changamoto ni zake. Yaani changamoto ni za kwake zinamfanana yeye. Yaani haeleweki kabisa shemeji.
Sasa ndugu yangu Basha, huenda wewe ndo ueleweki.
Kaka, mimi sina matatizo yote yale. Nafikiri peke yako unajua hali ya shemeji kule nyumbani. Kila kitu nakijua wazi kabisa.
Okay. Basi poa. Acha mimi niondoke. Lakini msalimu kaka Mbwela ukirudi nyumbani.
Sawa, nitajitahidi sana kakaangu.
Mwambie nimempa hai.
Haya, kwa heri.
Na usisahau kumuona Anita.
Haya, nitamuona.
Kama ulivyotuona
Ndio.
wale pale ndio wanangu,
Ndio.
kijana wangu, na ule ndo kitinda mimba wangu, na ule ndo huyo binti yangu mwenyewe huyo mhusika alotuleta hapa.
Sawa sawa. Ndio.
Ninashukuru sana kwa mapokezi yenu, kwa kweli mmetupokea vizuri sana.
Shazam, sijui mama ataongea nini baada ya kurudi, hasa kuhusu hali ya hewa duniani.
Ya, ni kweli. Si unajua kama ni mgeni. Yeye sio kama sisi.
Ni kweli, hasa mimi ni mwenyeji sana. Ndio.
Sote kimoja.
Nami nashukuru kwa ujio wenu. Na pia niseme asante na karibu tena tena na tena. Muwe huru, hapa ni kwenu, tushakuwa familia sasa. Kwangu kwako, kwako kwangu.
Mume wangu alishatangulia mbele za haki.
Pole sana mama. Ndio.
Kwa kweli nimewalea kwa tabu sana. Yaani mpaka wamekuwa. Nashukuru Mungu.
Na hicho ndo kikubwa kumshukuru Mungu, sababu hata mimi nimepitia kwenye changamoto uliyopitia wewe. Hao unaowaona watoto wangu na mimi mume wangu aliniachia wako wadogo sana.
Oh, Kenneth. Ulikuwa wapi? Mbona umechelewa hivyo Kenneth?
Shazam, Hili ni tatizo. Itakuwaje Kennedy akifahamu kwamba mimi ndio yule binti anayemuona ndotoni?
Samahani sana. Sijakusudia. Unajua kuna vitu ambavyo vilikuwa bado havijakaa sawa.
Hata kama Kennedy, unajua kuna ugeni eh? Toka muda tuko hapa, tumepokelewa hadi wamepika, tumekula eh? Hivi sasa hivi mama anataka kuaga, alikuwa anakusubiri wewe tu.
Usijali. Kwa kuwa yuko na Ashura pale, Ashura atajua kipi cha kufanya. Unajua hata mimi pia anifahamu, ila ni tofauti. Anifahamu mimi kama mpenzi wa Sandra,
Samahani sana.
Oh,
Kwa mama yuko wapi?
mama ni yule.
Yeah, she's so cute.
Oh. Kwa mama amekuja peke yake au?
Hapana, nimekuja na kakangu na mdogo wangu pia.
Mhm. Wako wapi?
Wale.
Hiyo ndo familia yangu, mdogo wangu na kakangu.
maana ashawahi kunikuta na Sandra, ila tulikuwaga tuko pamoja na Ashura, Ashura akiwa kwenye sura ya Sandra. Afu ilikuwa kipindi hicho ambacho Kennedy alikuwa amefarakana na Sandra, tukawa tumetumia nafasi hiyo ili kuendelea kuwafaraghanisha. Kwa hiyo wala hata usijali,
Lakini nimepambana nao, nimepambana na changamoto za ulimwengu, hatimaye wamekuwa kwa uwezo wa Mungu. Najivunia kwa shida zote, kwa mateso na nini, changamoto zote za dunia, ila kwa uwezo wa Mungu wamekuwa mpaka leo wako hivi unavyowaona.
Pole sana.
Nashukuru. Pole na wewe pia, kwa sababu tunafanana. Japo ni kwa wakati tofauti, lakini tumepitia changamoto za kufanana kwa kweli.
Ni kweli. Nimepata ujumbe kutoka kwa binti yangu.
Ndio.
Akaniambia unataka kuniona.
Ni kweli kabisa.
Kenneth, Kenneth, baby, Kenneth,
Wanasema Aisha ni mdogo wako wewe.
yeah, Aisha ni mdogo wangu. Kwani mnafahamiana?
Mbona mara nyingi wanamuona kwenye ndoto?
Na kwa sababu ni jambo la heri, siku sita nikaona nije.
Ndio. Mimi nimefurahi sana. Mimi nimeshukuru na nimefurahi sana kwa kuja kwako. Maana tufahamiane kama hivi. Tuna jambo zuri mbele ya maisha yetu. Huu muunganiko wa mamangu ni mkubwa. Na tutafarijika hata kama waume zetu hawapo. Lakini wao watatufanya sisi kujisikia amani na furaha.
Sasa nini tutafanya?
usijali, sawa. Utajua kipi cha kufanya, kikubwa wewe nifuate, sawa.
Kweli.
Ndio.
Yeah. Basi mi niseme tu nashukuru tena sana sana sana.
Asante sana. Mimi nashukuru, umefanya vizuri sana.
Kumuona kwenye ndoto ni ndoto tu kama unavyosema, kwa sababu njozi unaweza ukaona watu usiowajua na unaowajua. Kwa hiyo ni njozi kama unavyosema. Twende ukamwone mama, kwa sababu anataka kuondoka, kwa nakusubiri wewe tu.
Kitu nachoweza kukiona ukashindwa tambua rangi yake yake ndani mna raha na maumivu yake, Kali ambayo tokea.
Mambo Kennedy.
Poa. Nimeitika wito, nimekuja.
Kennedy, naomba unisamehe. Mimi nakupenda. Sijisikii vizuri. Na kila nikikaa, yaani naona najidanganya tu. Nimekumisi, nimemisi uwepo wako, nimemisi kukuona, nimemisi kila kitu chako Kennedy. Na ndio maana nikikaa nakuwa naumia, ndio maana nimekuita. Siwezi kuishi bila wewe. Kwa hiyo Kennedy, naomba unisamehe, nakuomba tena msamaha mara ya tatu. Mimi nakupenda.
Nimeomba msamaha mara ya tatu. Okay. Sandra, sidhani kama msamaha wako utapata nafasi katika moyo wangu. Na pia nikutaarifu tu kwamba kwa sasa na mwanamke mwingine.
Kennedy, unamaanisha kwamba mimi unitaki tena? Sio sawa unachonifanyia. Kennedy, mimi nina moyo. Ni kosa gani kubwa ambalo unaniadhibu kama hivi? Nimekosea kitu gani Kennedy?
Unajua leo na ratiba kwenda shambani ili nikamwagilizie mimea yangu nani maji, sawa? Kwa hiyo sikiliza, kama nilivyokuambia ndio hivyo, na sidhani kama na majibu mengine tofauti na hayo.
Kwani unanifanyia hivyo? Na mimi nina moyo. Nisikilize japo kidogo, na mimi ombi langu ulifanyie kazi.
Yaani ndo kanitambia yule mdada kaongea, kanitisha, yani mpaka nikashindwa kuelewa. Ukikaa unanizungumzia hivyo unavyokaa unanizungumzia, nitakuja nikufanyie kitu kibaya ambacho hutokaa ukisahau kwenye maisha yako. Una unajifanya kuongelea watu, mnakaa mnanizungumzia wewe na rafiki yako. Nikamwambia kulikoni dada, kwani shida nini? Wewe ndo unajifanya unajua kuongelea mambo ya watu. Kasema kaongea yule mdada, nikakaa namwangalia huyu mdada vipi, mbona haeleweki?
Yaani mi bado sijaelewa. Yaani maneno hayo yote ni pointi yake ilikuwa ni nini?
Yaani hapo eti wewe uachane na Kennedy, ndio shida yake ilikuwa hapo. Kaniambia, oh, yaani nitafanya chini juu huyo shogako wataachana na Kennedy. Mimi nitafanya liwalo na liwe, wataachana tu. Kennedy ni wa kwangu. Yaani katamba mtoto mwanamke yule. Kennedy ni wa kwake.
Ina maana ndo alivyokuambia kwamba yeye yupo kwenye mahusiano na Kennedy.
Ndo kasema tena akajidai, ujue yupo alikuwa serious, yani mtoto anajiamini anavyoongea. Ujue ukiendelea kuniongelea vibaya nitakuja kukufanyia kitu kibaya ambacho hutokaa ukisahau kwenye maisha yako. Nikwambia wewe, mimi ndo Mariamu, wewe utanifanyia nini cha ajabu? Sikuogopi. Wewe unafikiri mimi ukiniambia utanifanyia cha ajabu ndo nikuogope? Wewe kama unajidai wewe unajua cha kufanya, mimi unifanyie chochote.
Kumbe Kennedy anadanganya, sio?
Anakudanganya. Hivi subiri kwanza rafiki yangu, ulivyokuwa na wewe akili zako fyetu. Hivi kweli wewe ukimchiti Kennedy unaweza kwenda kumwambia bwana Kennedy leo nimekuchiti?
Kwa kweli siwezi. Kweli akili fyetu kwa kweli.
Ndio ujue sasa yeye mwenyewe hawezi kukwambia kuwa anakuchiti. Yule jamaa anakuchiti. Kwa hiyo tumia akili, usikae tu bongozozo tu hapo kila siku kaka unalala tu.
Kwa kweli. Kweli bongo lala.
Na kwa tunaenda.
Oh, Sandra. Maria. Maria. Ushamaliza kumwambia ombe yako? Ushamaliza kumwambia kuhusu mimi? Huo umbea wako unaobwaboja bwaja ushamaliza kumpa huyo? Kwa unakuwa hivyo? Wewe binti, kwa unapenda kuchonga sana. Wenzako sasa hivi wanaenda mashambani kulima, lakini wewe kila siku Hanita, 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 Hanita.
Nini sasa? Anyway, Sandra alokuambia ni kweli kabisa, au nikuongezee na mengine? Lingine tu usilisahau kuwa jiandae kumtoa kabisa kwenye moyo wako Kennedy. Nampenda sana Kennedy na yeye ananipenda pia. Upo na nitahakikisha Kennedy anasahau kabisa kuwa alishawahi kukutana na mtu anaitwa Sandra kwenye maisha yake. Mimi ndo Hanita. Mimi ndio Hanita. Upo na wewe. Nikwambie tu kitu kimoja, dawa yako inachemka. Dawa yako ipo jikoni. Kama chakula sasa hivi kipo jikoni kinasubiria kwenda barazani. Nitakuonyesha wewe mtoto. Nitakuonyesha. Mimi ndo Hanita. Muangalie kwanza. Twende.
Haya ndo nimekuambia sasa. Kila nikikwambia unaniona mimi ni muongo, naongea sana. Haya ndo kaja sasa kukuthibitishia. Haya unasemaje tena?
Unajua nini Mariam? Mimi sielewi na wamejuaje kwamba sisi tulikuwa tunaongea habari hizo na Kennedy?
Hilo nalo neno.
Achana na hiyo, yule mkaka uliyemuona ni yule mkaka ambaye nimekuthibitishia alikuja nyumbani akaniomba maji, ili nageuka tu hivi akabadilika kuwa mwanamke.
Huyu kaka alikuwa hapa?
Ndio huyo, ndio yeye.
Mungu wangu. Wewe huyu dada atakuwa ni mwanga. Yaani huyu dada atakuwa ni mwanga kabisa. Kwanza anajiongea tu kwanza kwa ujasiri tu. Maana wachawi wote wanakuwa wanaongea na ujasiri fulani hivi, wanakuwa na ujasiri fulani, yaani wanajivunia kitu ambacho wanacho.
Hapa kuna kitu kinaendelea. Kuna mchezo ambao unachezeka. Ila nikwambie kitu Mariam, mimi nitapambana navyo.
Yaani jitahidi ndugu yangu, yaani pambana, yaani pambania mapenzi yako. Yaani sasa hivi wajanja wanakuwa wanapambania mapenzi. Yangu ukikaka yale mama ndo kabisa unayapoteza. Wewe mapenzi sasa hivi yanakuwa yanapambaniwa. Sasa ndo uniache.
Kitu nachoweza kukiona ukashindwa tambua rangi yake yake, ndani mna raha na maumivu yake makali ambayo tokea